Mnamo tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2023, mshtakiwa Ally Swalehe Amri maarufu Mjela alifikishwa na kushtakiwa katika mahakama ya wilaya Mafia mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Onesmo Brighton Mkamba kwa kosa la kubaka kinyume na kifungu 130 (1) (2) (e) pamoja na kifungu 131 (1) kwa kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyorejewa katika mwaka 2022. Upande wa mashtaka ukiongozwa na mwendesha mashtaka inspekta wa polisi Paul Kisara uliita mashahidi wanane akiwemo mwathirika ambaye ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6, mama yake wa kufikia, mwenyekiti wa kijiji cha Jibondo kulikotokea tukio, askari mpelelezi wa shauri pamoja na daktari aliyemfanyia uchunguzi mwathirika ambaye alikuta akiwa na michubuko pamoja na damu kwenye sehemu zake za siri. Kupitia mashahidi hao, hasa mwathirika mwenyewe ambaye kisheria ushahidi wake unachukuliwa kuwa na nguvu zaidi, ambapo aliweza kumtaja mshtakiwa mapema mara baada ya tukio na pia akiwa na msimamo katika ushahidi wake, mahakama iliridhika kuwa shitaka limethibitika pasipokuwa na shaka yeyote na hivyo kumhukumu mshtakiwa kifungo cha maisha jela sawa na kifungu cha 131 (1) (3) ambacho hutoa adhabu kwa mtu anayebaka msichana mwenye umri chini ya miaka 10 ni kifungo hicho cha maisha jela. Aidha, kwa upande mwingine mshtakiwa alitoa utetezi wa ulevi, lakini mahakama ilitupilia mbali utetezi huo kwani ilikuwa ngumu kusimama katika shauri hilo la kubaka. Isitoshe, hakukuwa na uthibitisho wowote wa kuwa mshtakiwa alilazimishwa kunywa pombe hiyo, kwamba hakujua alichokuwa anafanya na ni kosa, kwamba hakuwa na akili timamu kama sheria ilivyotaka juu ya utetezi huo. Zaidi alitoa utetezi wa kwamba ni kesi ya kutengenezwa kutokana na ugomvi kati yake na baba wa mwathirika. Hata hivyo, pia kutokana na ushahidi wa nguvu wa upande wa mashtaka, ushahidi huo pia ulitupiliwa mbali.
Nashukuru tukio leo limeisha tarehe 15, lakini tukio limeanzia tarehe 25. Mwanangu alibakwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Ally Swalehe Amri maarufu Mjela. Baada ya kubakwa mwanangu, nilipewa taarifa wakati nipo mtaani na nikatoka moja kwa moja hadi ofisini, ofisi ya mtendaji kata ya Jibondo, na mwanangu pale nilikuta yupo kituo cha afya. Nilipopata taarifa nikathibitisha kwamba mwanangu kweli amebakwa na mtuhumiwa, tukamtafuta tukamkamata, akafikishwa mbele za haki kituo cha polisi Kilindoni, tukaletwa mahakamani siku ya tarehe 26. Mwisho wa siku tukawa tunafuatilia kesi mpaka leo tarehe 15 mwanangu amepata utetezi, mtuhumiwa amefungwa kifungo cha maisha. No, kusema kweli pale kisiwani ukuwa kwa jamii yote, ilikuwa kwenye familia yangu na watu baadhi, na watu wengine walikuwa wanachukia mimi kufuatilia kesi ya mwanangu. Pambania mwanangu kwa kufuatilia kesi yangu na kuto kumsikiliza mtu yoyote ambao alikuwa ananishawishi kwamba nisifuatilie kesi ya mwanangu. Mimi nawasihi sana wazazi kama mimi ambao wanafanywa matukio kwa watoto wao ambao wanashindwa kufika sehemu husika, kama mahakamani wanaitwa hawafiki. Na wasihi sana wasifanye tabia kama hizo, kwa sababu utakuwa familia unaikosea haki watoto wako, na unapofanya tukio kama hilo huwa linaendelea kila siku, na ukifuatilia mtoto wako akipata haki, na hata mtu mwingine anataka kufanya tukio ataogopa kufanya tukio.
Mie nililala nyumbani. Baada ya kulala alipita huyo Mjela, Ally Swalehe maarufu Mjela, akamwita mtoto wangu, mimi mwenyewe niko ndani naumwa. Sasa mara punde namuona mwanangu anachelewa kurudi, nikawa namtafuta, nikawa sikumuona. Kisha nikakaa, kwa sababu mwenyewe siwezi, nilikuwa naumwa. Nikakaa, mwisho wa siku saa hazijawa nyingi, mwanangu namuona anarudi akiwa anavuja damu.
Nilivyomwangalia nikaenda naye nikamkimbiza haraka haraka hospitali. Watu wengi waliniambia nimefanya nani roho mbaya, kwa sababu sikutaka kwenda kuambia wenyewe jamaa zake huyo mwanaume. Lakini mimi nilipambania mtoto nikamfikisha hospitali, na kule hospitali wakaenda ofisini, ofisini wakachukua maamuzi, tukaja naye hospitali kubwa huku akapata huduma vizuri tu, akapimwa kila kitu, ushahidi ukaonekana mpaka akapona. Na leo nashukuru Mungu, mahakama imechukua uamuzi wake, wamemfunga kifungo cha maisha. Tena nashukuru sana, na waomba wazazi wenzangu, msikubali watoto wenu wakawa wameharibiwa mkaficha. Musifiche, nendeni vyombo vya sheria. Hata mkenda kwenye vyombo vya sheria mkipangiwa tarehe, msiache kwenda, acha kazi, fanya kazi. Kwa hiyo jamaa zangu, nakushaurini wazazi wenzangu, msifanye mambo kama hayo. Ukiwa mtoto kaharibiwa kisha ukaficha. Nakuombeni sana.